Subscribe na bonyeza alama ya kengele kwa taarifa zaidi. Baada ya kauli yake kutrend mtandaoni kwa siku kadhaa, Steve Nyerere aamua kufunguka leo kuhusiana na sakata la Ommy Dimpoz na aamua kumwomba radhi kwa yote yale ambayo ameyasikia Ommy Dimpoz kuhusiana na kauli yake hiyo, na vile vile kuchukua nafasi hii kumsapoti katika ngoma yake mpya aliyoitoa. Katika ukurasa wake Instagram, Steve Nyerere aliandika kama ifuatavyo: Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue fursa hii kumuomba radhi ndugu yangu Dimpoz kwa namna alivyoipokea kauli yangu niliyoitoa dhidi yake, na zaidi niwaombe radhi wa Tanzania wote na wapenzi wa sanaa. Binadamu unapoona umekosea, inatutaka kukiri kosa, nami nakiri kukosea kutokana na ile kauli yangu kwa Dimpoz. Lakini ifahamike kwamba kauli yangu ile haikuwa kwamba namtakia mabaya Dimpoz, hapana. Ila tulivyokuwa tunapata taarifa, kiukweli zilikuwa zinatukatisha tamaa. Mengi yanaongelewa, lakini mfahamu kwamba sikuwa na nia mbaya au nilikuwa na ugomvi na ndugu yangu huyu, bali kama binadamu hutokea kuteleza kwenye kuzungumza, hivyo naomba swala hili lisichukuliwe kwa nia mbaya, hapana. Lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu kufanya miujiza kutokana na sababu fulani, hivyo muujiza wa kumuinua ndugu yetu huyu na kurudi katika kazi yake umetokana na imani aliyokuwa nayo Dimpoz kwa muumba wake. Najua mie niliteleza kusema kwamba Dimpoz hatoimba tena, lakini sikuwa na nia hiyo kwamba natamani Dimpoz asiimbe tena, hapana. Hata hivyo na pamoja na vichekesho mbalimbali vilivyotolewa juu yangu, mie nafurahi sana, kwani vinazidi kuupaisha wimbo mpya katika mabano ni wewe wa ndugu yangu, na napenda kuchukua fursa hii kuomba Watanzania na wapenzi wa mziki kumsupport ndugu yetu zaidi, kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuimarika kiafya. Amin. Alimaliza hivyo Steve Nyerere.